Sami'in basirin, na ni mwenye kusikia Allah jalla wa ala, basirin, na ni mwenye kuona. Wahidin, na ni mmoja yeye. Al-ahad, al-wahid, yote haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilahukum ilahun wahidun, na muabudiwa wenu ni mmoja. Mutakallimin, na yeye ndio mwenye kuzungumza. Bisauti, kwa sauti. Wa hadha laysa min asma'i llahi ta'ala. Mutakallim sio katika majina ya Allah jalla wa ala. Wanasema ahlul ilm, babul asma'i adyaq, mlango wa majina umebana zaidi. Ukitaka kumuita Allah kwa jina fulani, lazima ipatikane nassun, dalili min alkitabi was sunna. Lakini zimekuja ayat zinazungumzia ausaf, sifa za Allah jalla wa ala. Sifa sio jina, sifa. Na wala hakuna ulazima sisi tuchukue tunyambue kutoka kwenye hiyo sifa tupate jina. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala muttasifun bi sifati al-ghadab, Allah amesifika na sifa ya kukasirika. Al-ghadabu ni sifa ya nani? Ya Allah jalla wa ala. Je, tunaweza tukamwita Allah subhanahu wa ta'ala al-ghadib? Aljawabu la. Allah subhanahu wa ta'ala amesifika na sifat al-makr, amesifika na sifati nyingi, lakini haina maana sasa sisi tunyambue kutoka kwenye hivyo vitendo tupate jina. Babu al-asma'i dayiqun, imebana. Wa babu sifati wasi', na mlango wa sifa ni mpana. Muridin lima yajri, ni mwenye kutaka yote yanayopita. Muridin ay ni muridin, kadhalika hili sio katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana sifatul irada, ana sifa ya kutaka. Yuridu Allahu liyubayyina lakum, yuridu, Allah anataka kuwabainishieni nyinyi, lakini hatuwezi kumuita Allah murid. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi na mfano wake, kwa sababu majina kama haya yahtamilu haqqan wa batila, kuna ihtimali ya haki na batil, kama alivyotaja Sheikh al-Islam katika sharh ya al-Aqida al-Asfahaniya. Lima yajri, yeye ni mwenye kutaka yote yanayotokea, ala al-khalq, yanayopita juu ya viumbe, min qadar, katika makadirio. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yote yanayopita kwa waja wake katika huu ulimwengu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametaka yatokee. Al-irada ni kutaka, lakini irada iliyokusudiwa hapa katika huu beti al-iradatu al-kauniyya. Al-irada al-kauniyya ni Allah ametaka yote yanayofungamana na yanayotokea katika huu ulimwengu, sawa sawa ni mazuri au sawa sawa yao ni mabaya. Al-iradatu al-kauniyya al-muradifa lilmashia, ambayo yanaendana na matashi yake Allah jalla wa ala.
Wa fihi ithbatu alqadar, na ndani yake kuna kuthibitisha qadar, na ndani yake alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala la budda an yaqa'a, ni lazima kitokee. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hii ni al-iradat al-kauniyya. Na Allah ametaka mengi yatokee katika huu ulimwengu na yametokea mengi, hata kama sio ya kheri, lakini Allah lahu al-hikmatu al-baligha. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma iliyokuwa ya juu. Majina ya Allah jalla wa ala, nataka nizungumzie vitu viwili tu, sababu maelezo ni mengi katika hilo suala. Fahamu kwamba majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kulluha husna, majina yote ya Allah ni mazuri, yamefika kilele katika uzuri. Allah anasema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, anayo yeye Allah majina mazuri kabisa yaliyofika kilele katika uzuri. Walahu al-asmaul husna, na anayo yeye Allah majina mazuri. Hakuna majina mazuri kama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza hilo. Lakini uzuri wake unaongezeka uzuri zaidi kwa kufahamu mambo matatu. Jambo la kwanza, kaunuha asma'an dalatan ala a'zami musamma, kuwa hayo ni majina ya Allah jalla wa ala yanayojulisha juu ya a'zam musamma, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani aliyeitwa kwa haya majina ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika. Kwa hiyo uzuri Allah ameitiwa kwa hayo majina. Jambo la pili, annaha mushtamilatun ala ahsani wa a'zami ma yakunu min almaani, haya majina ya Allah yamebeba maana nzuri zaidi na maana ambazo zimekamilika zaidi. Na hii ni nukta muhimu sana, nukta muhimu sana, kwamba kila jina limebeba maana kamili, sio majina kavukavu, la, ni majina yaliyobeba sifa. Tukisema Allahu subhanahu wa ta'ala alimun, Allah ni mjuzi yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, al-alim. Walahu sifatul ilm, na anayo sifa ya elimu. Sio jina kavu lisilobeba maana. Na hii maana ambayo nimezungumza hapa inaonyesha kosa la alfirqat al-i'tizaliyya al-mu'tazila. Wao wanasema kwamba majina haya ni mujarrada anil maani, majina hayana maana, ni majina kavukavu, kwa sababu wao katika usuli zao ni kupinga sifati, ni kupinga sifa za Allah jalla wa ala. Kwa hiyo walipothibitisha majina kavukavu ili wasithibitishe sifati, sifa za Allah jalla wa ala. Jambo la tatu, annaha munazzahatun an kulli naqsin wa aibin, haya majina yametakaswa na mapungufu na kasoro, hayana mapungufu wala kasoro. Wama la yaliqu bikamalillah, na yametakaswa na yale ambayo hayaendani na ukamilifu wa Allah jalla wa ala. Majina ya Allah yanaendana na, yani Allah akiitwa jina linaendana na hilo jina, yani maana yake inaendana na hilo jina, tofauti na majina ya viumbe. Na hilo amelitaja al-Imam Ad-Darimi katika raddihi ala al-Marisi. Mwanadamu anaitwa jina zuri, Lakini linapingana na uhalisia. Abdullah, Abdu Allah, wa huwa min afjari nas. Anaitwa Abdallah, lakini yeye ni muovu kweli kweli. Jina haliendani na mwenye jina, lakini Allah subhanahu wa ta'ala jina lake linaendana na, limebeba maana ambayo inaendana na ile jina.